Lakini huyu mtu anaweza akawa hana cheti, lakini kibali ndio cheti chake. Kibali kikafungua maisha yake.
Amen.
Ndio maana Bwana akaniambia nenda wafundishe tena kibali.
Amen.
Wako watu wengi hawana vibali, na mimi nataka wapokee vibali ili niweze kuwabariki.
Amen.
Leo Mungu ataachilia kibali kwenye maisha yako.
Napokea.
Mungu ataachilia favor kwenye maisha yako.
Napokea.
Pokea.
Mungu atakupa kibali mahali kokote unakosimama. Yaani ukisimama unakuwa wewe wa tofauti, unamzidi mtu yoyote.
Napokea.
Haleluya!
Amen.
Leo upokee kibali kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema leo upokee kibali kwa damu ya Yesu.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome Mithali 12 mstari wa pili a. Mithali 12 mstari wa pili a. Unasemaje? Mithali 12 mstari wa pili a.
Biblia inasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu mwema atapata upendeleo. Kiswahili wameandika upendeleo, lakini kwa Kiingereza wanaandika kibali, favor.
Amen.
Utapata upendeleo. Ndio maana nikakwambia kibali ni upendeleo.
Amen.
Unapokea ile neema ya tofauti, upendeleo wa kitu ambacho hukutakiwa kupata. Huna sifa. Ndiyo maana ya kibali,
Amen.
kwamba wewe mwana wa Mungu unatakiwa uwe na upendeleo. Wakisimama watu 10 wenye sifa sawa na wewe, wewe unapata upendeleo kwa sababu wewe una kibali, wewe una sifa ya kibali.
Amen. Amen.
Kibali cha Mungu kiko juu yako.
Amen.
Kwa hiyo wengine wote wataachwa, utachukuliwa wewe.
Amen. Yes.
Hebu angalia, alikuwa mtu mmoja akashuhudia hapa, sijui alishuhudia hapa nafikiri, akasema kakaangu alienda kwenye interview ambayo ilikuwa ina watu wengi zaidi ya watu 100 ngapi sijui.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe, zaidi ya watu 10 na haleluya.
Amen. Ndio.
Na yeye aliitwa, hajawahi kuomba wala nini. Haleluya.
Amen.
Wamemuita, alivyoingia yeye tu akachukuliwa yeye, wengine wote hawakufanyiwa interview wakaachwa.
Amen.
Huo ndio upendeleo, hicho ndio kibali.
Amen. Amen.
Ukisimama na kibali watu wote wanaachwa, unachukuliwa wewe, unachukuliwa wewe.
Amen. Amen.
Leo upokee kibali kwa jina la Yesu.
Napokea.
Sema leo upokee kibali kwa damu ya Yesu.
Napokea.
Ukisimama kwenye biashara watayapita maduka yote, kama vile ni giza, kama vile milango imefungwa, watakuja kwenye eneo lako, watanunua kwako, watachukua kwako, wataleta pesa kwako.
Amen. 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 Yes. Napokea. Napokea. Napokea.
Sema fire, fire.
Fire, fire.
Sema fire wewe.
Fire, fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka sura ya 2 mstari wa 14. Luka 2:14.
2:14.
Ndiyo.